Bungoma kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini zidi kuzungumza nasi kupitia kwenye arafa 22047 na tovuti ni www.tv47.co.ke. Tukirejea nitakuwa nasoma zile arafa ambazo zimeingia.
So, did you hear about the farmer who was trying dairy farming? Turns out he didn't have mushroom. We wacha hizo. I know I'm utterly hilarious from my head tomatoes. Nitaachana kudragon na hizi farming jokes basi. I was only trying kukuchekesha. Okay, I'll stop. I know my jokes are not very funny. But I know you'll want to know the different kinds of farming we have here on Kilimo Diaries. Join me, Sandra Wahito, every Sunday at 7:30 p.m. only on TV47.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
Wewe crocodile inaweza tokea juu. Hiyo sijakula hata unataka nikufe kabla ni I don't like this. I don't. Miss I, Kai na hippo ikitokelezea ivurute simu yangu. No, ni sawa. Those who know me will tell you I'm not a lover of large volumes of water. But for you, we roam the different parts of the country and beyond just to make sure that we bring you the experience. We educate you, we entertain you, and we inform you.
That it's not political and it can do something.
As we sail the boat of Morning Cafe to enlighten you, entertain you, and inform you every Monday to Friday, only on TV47.
Munisikize. Kwanza nataka kusema jambo moja. Tumepata mgeni ambaye anaitwa Beatrice, ameingia kwenye kikundi hiki. Mnafurahia? Huyu ndio dada Beatrice. Japokuwa kuna mama tu mmoja anaitwa What? Elvis, come here.
Washer Ultra Detergent, unlike your ordinary washing powder, is formulated with 3D enzyme action designed to remove stain, kill germs, and make your laundry super clean. With ultra concentration for that one handful wash, plus a smooth fragrance to put a smile on your face.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuzidi kusonga mbele. Wafanyabiashara katika soko la Nangili eneo bunge la Likuyani katika kaunti ya Kakamega wamelalamikia mazingira mabovu ya kufanyia kazi huku wakitishia kususia kulipa ushuru iwapo suala hilo halitashughulikiwa. Wanadai kuwa hawana vyoo vya kutosha na kuwa soko hilo halijafanyiwa usafi kwa majuma matatu sasa. Violet Auma na mengi zaidi kutoka Kakamega.
Ni taswira unayokumbana nayo unapozuru soko hili la Nangili Likuyani, kaunti ya Kakamega. Taka zimetapakaa kila sehemu. Wafanyabiashara hapa wanadai taka hizi zimeathiri pakubwa biashara zao, kwani wameendelea kuwapoteza wateja kutokana na harufu mbaya inayotokana na uchafu.
Uchafu hii tumelalamika tukisema ya kwamba mbona wanataisha ushuru soko hii na hawafagii soko.
Soko ya Nangili imekuwa chafu sana tangu wakati soko imeanza kusema ya kwamba kuna wafakiaji hawajapatikana mpaka kwa sasa. Soko tangu wiki imepita karibu tatu, soko imekuwa chafu mpaka hata mahali ikipita uchafu ikipitiwa na maji ni ufunda peke yake inanuka katika soko letu. Hata mpaka wanabiashara wanapokuja kutandika hawana mahali pa kutandika.
Wafanyabiashara hawa wametishia kususia kulipa ushuru iwapo serikali ya kaunti haitachukua hatua za dharura na kuhakikisha soko hilo linasafishwa, wakihofia chimbuko la magonjwa kama vile kipindupindu.
Hii uchafu tunataka kuanzia kesho. Kama watakuwa wametoa Alhamisi, hakuna soko. Wasichukue pesa yoyote. Maduka yetu watu wamekataa kukunywa soda kwa sababu ya harufu.
Vyoo hapa sokoni hatuna. Tumewekewa vyoo mbali, tumeshindwa. Siku ya Alhamisi wakati soko inatandikwa, watu wanahangaika sana. Wenye plot wana mavyoo zao na wameshafunga. Mnafikiria wana biashara wataenda kujisaidia wapi? Mtu kama mama hatuna break, tutakimbia mpaka wapi? Utakimbia uende kwa plot yenyewe ujikinga upigwe mawe.
Licha ya hayo, wameelezea kudorora kwa biashara zao kutokana na athari ya virusi vya korona, ikiwemo kupunguzwa kwa muda wa kafyu kuanzia saa 1 jioni hadi saa 10 alfajiri.
Hii korona imetuathiri pakubwa sana, kwa sababu mtu kama mimi ninalipa pikipiki ya loan, na hii pikipiki masaa usiku ndio kuna kazi, na siku hizi tunafunga kazi saa 1. Hii pesa iwezi kututosha kulipa pikipiki na kuweza kusaidia jamii yetu. Tunaomba serikali tusaidie, isongeshe kwa masaa, itupe muda hata paka saa 4.
Mimi nilikuwa nabebanga watu mpaka kitu kama masaa 3 ama saa 2:30 mwisho. Lakini saa hizi mimi nafika nyumbani masaa ya kuku. Kuku akiingia mimi nani nimeingia kwa nyumba. Sasa hapo kama serikali wajaribu tuangalie kwa sehemu.
Violet Auma, TV47, Kakamega.
Na tukiingia michezoni, klabu ya Gor Mahia imeshinda kombe la shirikisho baada ya kuitandika AFC Leopards katika mechi ya fainali katika uwanja wa kitaifa wa